Na baada ya miaka kadhaa kutoka kwa wanamazingira, China ilipiga marufuku rasmi mauzo ya pembe za ndovu mwezi Disemba mwaka 2017. Lakini wachunguzi wanasema magenge ya kimataifa ya uhalifu ambayo yanaua wanyama kwa ajili ya meno ya tembo na pembe za faru bado wana nguvu na ni hatari zaidi ilivyokuwa hapo awali. Nchini Tanzania kumefanyika ukamataji wa wafanyabiashara wakubwa ikijumuisha mkazi wa siku nyingi, raia wa nchi hiyo na anayejulikana kama Malkia wa Meno ya Tembo. Mwandishi wa VOA Jingzun L alisafiri mpaka Dar es Salaam kuripoti kesi yake, na hapa Idi Ligongo anasimulia.
Afrika ni makazi ya tembo takriban 400,000 na Tanzania ni moja ya nchi zenye idadi kubwa. Lakini katika kile wana mazingira wanachokiita maafa yanayozuilika, idadi yake imepungua. Baadhi ya tembo 90,000 wa Tanzania walipotea katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kutokana na ujangili. Ujangili unafanywa na magenge ya kihalifu yakajipatia fedha kutokana na mahitaji ya bidhaa za pembe za ndovu kote Asia Mashariki.
The most ivory on sale in any city in the world is
Kiasi kikubwa cha pembe za ndovu kinachouzwa kwa wingi kuliko miji mingine yoyote duniani kinauzwa hapo Hong Kong. Zaidi ya vipande 30,000 vya pembe za ndovu vinauzwa hapa. Kwa hiyo hapa ni eneo muhimu la tatizo la ujangili barani Afrika.
Tanzania iliwahi kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa ni Gang of Eight ambazo zinaonekana zinajitahidi kupambana na ujangili. Katika miezi ya hivi karibuni iliunda jopo maalum la kufuatilia mitandao ya kijangili. Moja ya mafanikio makubwa ni kukamatwa kwa malkia wa pembe. Yang Fenglan ni mfanyabiashara mwanamke raia wa China ambaye huenda anakabiliwa na kifungo cha mpaka miaka 30 jela nchini Tanzania. Waendesha mashtaka wanasema alikuwa akiendesha na kufadhili mtandao wa magendo ambao uliuza zaidi ya pembe 700 katika kipindi cha zaidi ya miaka 14. Lakini Yang na mtoto wake wa kike ambaye pia anaishi nchini Tanzania amekana mashtaka.
我跟你说啊，我说的这个，我妈妈是被称为象牙女王，对吧？
Mama yangu anaitwa Malkia wa Pembe.
我后来我跟律师说，我说 的我妈 妈是清白的，我说她 是没有象牙的女王，没有。
Nilimweleza wakili wake kuwa mama yangu hana hatia, ni malkia wa pembe asiyekuwa na pembe.
Mamlaka zimesema machache na kukataa kuzungumza na VOA. Lakini kwa mujibu wa idara ya uchunguzi wa mazingira, shirika lisilo la kiserikali ambalo limefichua biashara haramu ya wanyamapori, kesi yake inaanza mwaka 2013 ambako mamlaka ilipovamia nyumbani kwake mjini Dar es Salaam. Huko waligundua pembe za ndovu 706 zenye thamani ya kiasi cha dola milioni 2.5 na kuwakamata wanaume watatu raia wa China. Ukamataji huo haraka ulipelekea ugunduzi wa tani nyingine 2.9 za pembe katika bandari ya Zanzibar na hatimaye kuwakamata wanaume wawili raia wa Tanzania ambao walimtaja Yang kama ndiyo mnunuzi.
The investigative unit in Tanzania that brought the
Kikosi cha upelelezi nchini Tanzania ambacho kilimkamata Malkia wa Pembe kina uzoefu wa kutosha. Ushahidi uliopelekea kukamatwa unaonekana ni ushahidi mzito na wenye maelezo mengi.
Yang alikaa gerezani kwa zaidi ya miaka 2 wakati kesi yake ikiwa bado inaendelea. Pembe za ndovu kwenye soko la magendo bado ni tatizo. Mauzo ya pembe si kinyume cha sheria huko Hong Kong kwa miaka mingine 5.
Hong Kong Customs is seizing an awful lot of ivory that is being.
Maafisa wa Hong Kong wanakamata pembe nyingi sana zinazoingizwa kimagendo. Hili linazua swala kuwa kama zinaingia hapa, maana yake kuna soko kubwa sana.
Kote barani Afrika, ujangili ulishamiri kutokana na rushwa, mipaka isiyo na ulinzi mkali, sheria dhaifu na vitisho vya ghasia.
These are extremely dangerous.
Hawa ni watu hatari sana na wanalindwa sana kisiasa sehemu mbalimbali.
Bei ya pembe ilianguka baada ya China kupiga marufuku mauzo, lakini mitandao ya kihalifu haijaondoka.